Baadhi ya wachezaji almost kama wachezaji watatu, yes, kila mmoja akizungumza na hatimaye jeshi la polisi kwenye upande wa uhamiaji
Watatu. Yeah. Na kitengo cha uhamiaji. Yeah.
wakairasimisha na kutoa taarifa, lakini imeenda, tumekuja kusikia mpaka kwa mnyama Simba.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapo, wachezaji kweli tayari wameshapewa uraia wa Tanzania.
Yeah.
Kama taifa, kupitia talent yao ambayo tumeiona, tunanufaika vipi?
Ndio.
Na je, yaliyomo yamo?
Of course, kwanza kuna vitu kama vitatu hivi ambavyo mimi nadhani tunahitaji kuvizungumza kidogo, ambavyo watu wengi wamekuwa wakivizungumza, mimi nadhani haviko sawa. Wengi ambao wanaitazama hili swala la Singida na baadhi ya wachezaji wao kupata uraia wa Tanzania wanaitem Singida kama vile wameukosea mpira na kulikosea taifa. Jambo la kwanza ambalo inabidi tulifahamu, Singida hawana kosa lolote. Yaani hakuna sehemu ambayo unaweza sema hii Singida wamekosea. Singida na hao wachezaji wameona mwanya kisheria na kiutaratibu ambao huo mwanya unawawezesha wao kupata uraia wa Tanzania. Hii ina manufaa kwao zaidi na kwa taifa kwa kiasi kidogo. Manufaa kwao zaidi kwanza ni kwamba kuna namna ambavyo ulipaji wa kodi wa mtu kutoka nje ya nchi ulivyo na ulipaji wa kodi wa Mtanzania ni vitu viwili tofauti. So kuna namna ambavyo mlipaji kodi Mtanzania kuna baadhi ya vitu alipi, lakini huyu mtu kutoka nje ya nchi ambaye si raia wa Tanzania inabidi avilipie. So maana yake ni kwamba huyu ambaye amekuwa Mtanzania tayari ameshatoka kwenye hilo eneo la kwamba inabidi afanye 1 2 3 4 5 kwenye malipo. Sasa hivi hatakuwa anafanya hivyo. Lakini pia kwa timu kama timu kisheria inabidi iwe na wachezaji 12 wa kigeni ama ambao sio wazao wa Tanzania. So kitendo cha hao watatu kwa Tanzania maana yake tayari Singida Black Stars wana room ya kuongeza wachezaji wengine kadhaa kutoka nje kwa sababu tayari hawa ni Watanzania. Nilikuwa napita jana kwenye mtandao unafahamika kama Transfer Marketing ambao waga wanaweka ni kama biography za wachezaji, amepita wapi nini nini, upo. So nikaa napita kumwangalia Arthur Bada ambaye sasa hivi ni Mtanzania. Ukiangalia pale Arthur Bada sasa hivi amecheza Ivory Coast under 23 but nationality yake inasoma Tanzania tayari. So manake hata ukiingia kwenye mfumo wa TMS, Transfer Matching System, pamoja na mifumo yote ya kimpira, manake yule anasomeka kama Mtanzania. Anatoka kwenye grupu la watu kutoka nje ya nchi, sasa ni Mtanzania. Manake ameacha room ya nafasi tatu za kujaza. Hiyo ni faida. Lakini faida hiyo ni faida kwa timu ya Singida Black Stars.
Ndio.
Lakini faida nyingine ni kwamba maybe wanaweza wakawa wana talent very special ambazo sisi hatuna. And then unawaita kwenye timu ya taifa. Unapata matokeo. World Cup mwaka 2018 Ufaransa wamebeba kombe la dunia wakiwa na wachezaji wenye asili ya Ufaransa kwenye kikosi cha kwanza watatu.
Tu.
Two, I think alikuwa ni Rabiot. I mean, wanaweza fika kama wanne. Rabiot, Donnarumma,
Mbappe.
No. Mbappe mwa Algeria na Olivier Giroud. Hawa na Antoine Griezmann ambaye alikuwa bench. So ukiangalia ile first 11 walikuwa ni watu kutoka Afrika wengi. Mbappe unamzungumzia mama yake mwa Algeria, baba yake Mcameroon. Si umeelewa? Yeye amezaliwa Ufaransa. So inawezekana kwamba tunaweza tukatumia talenti zao somehow kwenye michuano ya CHAN pamoja na AFCON. But watu wasitazame Singida kama vile wameibagaza sheria ya Tanzania na kuivua nguo sheria ya Tanzania. Wameona loophole, wameona mwanya kwamba tukiutumia mwanya tunapata uraia wa Tanzania, and then huwezi kuzuia kwenye hili.
Sawa, hapo hapo kwenye upande wa wachezaji kama wachezaji. Wanakuambia maamuzi sahihi yanafanyika kwenye wakati sahihi, lakini na kila kitu kinakuwa kina saidi mbili, si ndio? Sasa hivi tunapoongelea kuna mchezaji ulimsema ana umri wa miaka 27.
Yeah.
Niambie hali yake baada ya kufikisha miaka 35.
Sasa
Au nao wote wenye miaka let's say amemaliza mpira wake nini na nini, na tunaijua soka la Tanzania.
sasa
Ukizingua na kuzingua. Haya.
uzuri wa uraia wa kupewa, kwanza inabidi ufahamu kisheria una haki ya kuhoji Kwa nini mtu fulani amepewa uraia wa Tanzania? Kisheria, mwenye mamlaka ya kutoa uraia ni waziri wa mambo ya ndani. Na kishatoa huo uraia, mimi na wewe hatuna sababu ya kuhoji, na hiyo haki hatuna. Yaani hauwezi kumuuliza kwa nini umempa Jozi uraia? Huwezi, kwa sababu kisheria huruhusiwi. Na hakuna rifaa, yani kwamba unaweza ukapinga kwamba napinga Jozi kupewa Tanzania. Hapana, huwezi. So jambo la kwanza, maana yake ule ni uraia wa kupewa, unaweza ukamesa and then tutakufuta uraia, utaondoka kwenu. So hawa jamani kama sijui nikwambieje, ni kama wanavuta sigara kwenye sheli, muda wote kinaweza kulipuka. Ukimesa na sisi tu tunakufuta uraia wako na tunakufukuza nchini kwetu. Deal done.
Sasa watu walikuwa wanasema kwamba inaweza ikafika hatua mtu amefikisha miaka 35 sasa hivi kuhusiana na soka sisi hatukuhitaji, mtu anaanza kuregret, yani kwa nini?
Of course ni kupata uraia wa nchi ni kama wewe ni mercenaries. You are mercenaries. That's why uraia umegawanyika kwenye makundi matatu. Uraia wa kuzaliwa kama mimi na wewe. Nimezaliwa zangu kule kijijini kwetu, utafanya nini? Mimi ni Mtanzania. Yaani hata kama utasema sijui huyu hakuna, mimi ni kaka.
Anataka kufanania.
Mimi ni wa kuzaliwa. Lakini pia kuna hilo unakuta mzazi mmoja ni Mbongo na mzazi mwingine ni, sasa tutaangalia. Alafu kuna huu uraia wa kuomba kwamba bana, mimi bana ni Mnyarwanda. Mkinitazama Mnyarwanda piwa kabisa. Lakini Tanzania inanibamba. Nishapata maisha hapa, nishakaa hapa, naombeni uraia. And then unapewa uraia. Ukimesa na sisi tunakufuta uraia and then unarudi kwenu. Utakumbuka mwaka 2012, 11, 12 na 13 serikali ya Tanzania ilifanya jambo moja la kuwarudisha Wanyarwanda kwao. After conflict kati ya Paul Kagame pamoja na Jakaya Kikwete.
Jakaya Mrisho Kikwete.
So kulikuwa kuna mazungumzo. Mimi ni Mtanzania kuzaliwa, mimi sijui babangu sijui nini nini, tumekufuta uraia, nenda kwenu. So ni kama hiki kinachofanyika. So kwangu mimi nasema wacha tuwatumie sasa hivi, wameridhia kuwa Tanzania, wacha tuone, muda utazungumza. Yeah.
Okay. Sawa bana, pia na wewe kwenye maoni yako unaweza ukaniandikia hapo chini una maoni gani juu ya hili swala la Singida Black Stars kuwatangaza wachezaji wake na kuwapatia uraia. Itawasaidia vipi? Tuandikie hapo. Tunaendelea kwenye upande wa pili sasa. Simba Sports Club.
Yeah.
Baada ya lile na wao wakaja na majina yao.
Nilikuwa naivuta hapa nisome kabisa
Tuisome tuangalie imekaaje barua yao, lakini pia na kisheria tuangalia wanasemaje huko.
hiyo barua. Kwanza mimi nina maswali mengi sana kwenye hilo.
Ndio.
Ngoja nitafute barua. Sorry director.
Tuweke mambo sawa. Lakini pia nikukumbushe kwamba bado una nafasi ya kuendelea kuchangia kwenye kile ambacho unakisikiliza.
Barua hii hapa.
Maoni yako ni muhimu sana. Kanyasi, tuitazame barua ya Simba inasemaje?
Bana, barua ina kumbukumbu namba SSC CGI SSC mkwaju CGI mkwaju 2025 mkwaju 01 mkwaju 23 mkwaju, hiyo namba ya kumbukumbu, referral number mkwaju 1, tarehe 23 Januari mwaka 2025.
Namba ya kumbukumbu hiyo.
Mzigo unaenda kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, sanduku la posta 1181 Dodoma pale Tanzania. Na simu ni hapo ni mbili, ile code number ya Tanzania 262 32 35 42. Barua pepe ni info@immigration.go.tz. Lazima hayo yote tuyaweke wazi.
Yeah.
Maombi ya uraia maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Anasema husika na kichwa cha barua hapo juu, Simba Sports Club inashiriki ligi kuu Tanzania bara na inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni katika msimu mmoja. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kitaifa. Hivyo wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kulitumikia taifa zaidi na wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya kimpira katika mpira wa Tanzania. Anaendelea kusema, tunaomba pia wakati mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabiki kama Watanzania na kuondoshwa kwenye malipo yote yanayotakiwa kufanywa kwa wachezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kwamba ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Naomba hiyo ni ya kubold. Yaani hiyo ni ya kubold. Naomba nirudie. Na wanasema ni imani yetu kwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika.
Kwamba serikali imesharuhusu.
Maanake serikali imeruhusu mchakato huu kufanyika kwa mujibu wa barua ya klabu ya Simba. Murtaza Mangungu ameisaini hii, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club. So my question is, ni nani ametoa hii barua kwenda kwenye vyombo vya habari? This is confidential. Hii ni barua ambayo imeandikwa kwenda kwa jenerali wa uhamiaji nchini.
Maanake watu washaisoma sasa ya umma.
Sio barua sio barua ya umma. Kwa nani ameitoa hii barua? Lengo lake lilikuwa ni nini? Kwa sababu zipi? Yaani unajua lazima tujiulize maswali ya namna hiyo kabla hatujafikia kwenye hitimisho. Nani ameitoa hii barua? Wazi, sababu zake ni zipi? Na kwa nini tutoe barua ambayo ni confidential tuilete kwenye public? Hiyo ni swali ambalo mimi na hatuwezi kulijibu, lakini watu inabidi wajiulize. Lakini jambo la pili, ukisoma barua ya Simba inakuelezea kwamba kuna mchakato ambao serikali isharuhusu ufanyike.
Imeuruhusu ya.
Ukizingatia ile paragraph ya mwisho ambayo nimeirudia, kuna kipengele ambacho wanakwambia maombi haya yatafanyiwa, tunaomba maombi haya yafanyiwe kazi kwa sababu serikali imefanyaje?
Imeruhusu.
Serikali imeruhusu. Mimi na hatuna taarifa, maybe hawa jamaa wamepitishiwa vimemo kwamba sasa hivi serikali imeruhusu.
Lini imetangaza?
So mimi na yeye inabidi tukae sehemu tusubiri serikali iliyoruhusu wamalize mchakato. Lakini swala lingine ambalo naona lina makosa kwenye barua ya Simba, uraia haiombi taasisi. Yaani Dafra haiwezi ikaenda uhamiaji tunaomba Kanyasi sasa MTZ.
Yeah.
Anayeomba uraia ni mtu, ni mimi. Ndio maana sheria iko wazi inasema niwe na miaka 18, niwe nimeishi nchini that and that. Sheria iko wazi, sio taasisi. Yaani taasisi labda nitaambatanisha kwamba nimeomba kuwa Mtanzania lakini nimeambatanisha na barua inayonitambulisha kwamba ninafanya kazi kwenye taasisi ya Dafra. So barua ya Simba the way ilivyokaa ni kwamba wao ndo wanawaombea au
Na kwa sababu sisi ndo mabig brand hapa nchini, jambo la
wao hawana haki ya kuwaombea, wana haki ya kuandika barua ya kuutambulisho kwamba ndio Shemaloni Fondo Rweyemamu
Huyu ni mchezaji wetu ya. Ni muhaya huyo.
ni mwayo. Kwa hiyo tunamtambua. Lakini kwangu mimi end of the day, kwangu mimi na serikali inabidi iwe makini kwenye hili. Kwa sababu football ni zaidi ya dakika 90. Football ni zaidi ya dakika 90. It's a business. Ni ujasusi pia. Football ni kila kitu. That's why kuna wanasiasa tuko nao kwenye mpira, kuna wafanyabiashara tuko nao kwenye mpira, kuna makamanda tuko nao kwenye mpira, kuna wasanii.
Kuna wasanii kwenye mpira.
So lazima tunapofanya haya mambo tujiridhishe. Je, huyu mtu tunayempa Utanzania tumejiridhisha na royalty yake? Ni Mtanzania, atakuwa Mtanzania halisi? Tusije tukajikuta tunawapa uraia wa mamluki alafu baadaye tukaja kulia. Kwa sababu namaliza, kwa sababu amefanya Tabora, I mean Singida ametaka wachezaji watatu, Simba ametaka wachezaji 9, Yanga atataka wachezaji 10, Azam atataka wachezaji 20.
Unadhani
End of the day tunafanyaje? Manake tutakuwa, unajua kuna kale kama msemo idadi ya Tanzania itakuwa ghafla.
Ndio.
Yaani itaonekana okay, like taasisi nyingine zitafanya hivyo.
Kwenye mgodi, madini, kwenye biashara, kila mmoja Gemba atakaa hapa sema kuna jamaa yuko pale Kenya ni mtangazaji mzuri, anaongea naye, oya amani, hebu njoo.
Njoo, ni swala dogo tu.
Akifika hapa anamwandikia barua uhamiaji, huyu jamaa atatusaidia come on guys.
Okay, sawa. Unadhani miemko inatumika kwenye hili swala?
Yeah. Siwezi nikasema miemko in fact, lakini ninaweza nikasema watu wanajaribu kutumia opportunities. Kaka, hizi ni opportunity. Yani mfano Dasto, wewe ungekuwa ni engineers, upo mezani kwako, una wachezaji 12 wa kigeni, kila mchezaji kwa mwezi inabidi umlipie labda milioni 1. Maanake kila mwezi you have, natoa mfano sio kinachotokea, kila mwezi you have to pay milioni 12 kwa ajili ya wachezaji kadhaa. Kwa mwaka inabidi ulipe karibia milioni 100 na kwa ajili ya wachezaji kadhaa. And then imekuja loophole ya kuombea uraia hawa wachezaji kiasi kwamba wakiwa Tanzania milioni moja moja yako haiondoki kila mwezi. Umesave karibia milioni 100, wewe ungefanyaje?
Unakubaliana nao kwa sababu ni nafasi ya.
So sio miemko, hao jamaa wanajaribu kutumia loophole. Yani naamini sio wajinga, wamekaa chini wameona sheria inaruhusu. Na kama kweli serikali imefungua kadirisha kadogo, yani unajua kuna mazingira
Ndio wanasema gold chance never come twice.
wale ambao wameangalia movie za zombies, wage inatokea incidents, mfano mmefunga mlango zombies isipite, alafu inatokea zombi moja tu linapitisha mkono. Akishapitisha mkono tu zombi moja, kaka, hiyo imeisha. Yani wataingia wote hapo ndani kwa sababu imepatikana loophole ndogo. So tunachosema tunafanya haya kwa watu kadhaa tu. Lakini Yanga atafanya, Simba atafanya, Azam atafanya, Tabora atataka, Ken Gold atataka, timu 16 za ligi kuu Tanzania bara, average ya wachezaji watano watano, maana yake tutakuwa na ongezeko la Watanzania karibia 60.
Sawa, hapo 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 hapo. Na maswali mawili. La kwanza, unaamini kwamba baada ya kipindi tutakuja ni kama vile tutaenda kuua wachezaji wetu sisi wenyewe, kwa sababu Simba let's say imesema labda wachezaji 9, kwa Yanga atakuja atataka wachezaji 12 ambao kisheria anabidi ana wachezaji wangapi au wa kutoka kwa kimataifa?
Wa 12 tu.
Haya, 12 wote kaombea hapa hapa.
Alafu anaongeza 12 wa kigeni.
Hapa anatafuta 12. Niambie wakina Mzize, wakina nani watakuja kusurvive kweli kwenye mpira wetu? Cha kwanza, uone kwamba kuna namna ambayo tutakuja kuharibu kizazi. Lakini swala la pili, unadhani hili swala wananufaika hawa watu wenye timu, lakini wale wachezaji wakishamaliza masuala ya mpira wanakuja kutuletea kashikashi huku mtaani.
Yeah.
Labda kwa watu ambao tumemaliza tupo huku nje watakuja kutuletea kashikashi, kwa sababu baada ya mpira hawatakuwa na kazi ya kufanya bro.
Mimi kitu ambacho naweza kukwambia Dasto, mpira ni ulimwengu wa kibepari. Ni ulimwengu wa mwenye pesa atadominate wale wasiokuwa nacho. Ndio maana mchezaji yote anaweza chipukia kwenye hizi timu ndogo. Yaani Simba Yanga kumnyakua huko ni sawa sana kunywa maji. Atamnyakua tu wap, kwa sababu ana pesa. Kwenye ulimwengu wa kibepari Dasto, hakuna huruma. You have to fight, you have to survive. Mimi nadhani wachezaji wetu hapa wanahitaji kujituma maradufu. Yaani wanahitaji tufike hatua tuseme hatuna sababu ya kwenda kununua mchezaji kutoka nje. Mfano, nitakuweka kwenye biashara kidogo, huku kwenye masuala ya kiserikali kile kibiashara. Mfano, kuna sisi nchini tuna viwanda kama vya sukari vinne. Kagera Sugar, Mtibwa, Bagamoyo na TPC vinne, na vingi hivyo ni vikubwa. Vinazalisha sukari, lakini haizuilii nchi kuagiza sukari kutoka nje. Haizuii kabisa. Na sometimes unaga unafikaga muda sukari inayotoka nje ni nyingi kuliko sukari inayozalishwa hapa.
Basi tuseme keki ni kubwa.
Lakini hawa jamaa hawajawahi kukosa soko. Yaani kiasi kwamba wanafikaga hatua, mfano niliwahi kuwepo TPC na Kagera Sugar, wanafika muda wanafunga uzalishaji ili miwa ikue. Yaani kiasi kwamba wamefika hiyo hatua wanaweza wakalisusia soko kwamba sasa hivi hatuzalishi, subirini na bado tutasubiri. Si umeelewa? So kwangu mimi nadhani hata wachezaji wetu wa ndani huu ndo wakati wa kutu prove wrong kwamba hakuna sababu ya kwenda nje kutafuta wachezaji. Lakini pia hiyo ni proof Ya failure ya vilabu vyetu kwamba vimeshindwa kuwa na msingi wa kutengeneza wachezaji wetu kiasi kwamba tunaenda kuanza kuomba serikali iwape watu uraia.
Mm.
Mimi nitakupa mfano.
Mm.
Orlando Pirates msimu huu anafanya vizuri. Ukimtazama Orlando Pirates kikosi chake cha kwanza, 90% ni wachezaji wazao wadogo, miaka 22, 23, 24, wadogo. Mamelodi Sundowns wametutesa hapa. Ukiangalia kikosi chao kilikuwa na wachezaji wasiopungua watano tu wa kimataifa. Wametengeneza hivyo. Baadaye tunaenda kule kununua. Tumeelewa? Kwa nini hao jamaa wamefanikiwa?
Mm.
Kwa sababu wametengeneza strategy nzuri. Mara nyingi tulikuwa tukiuliza project za Simba na Yanga kwenye soka la vijana ni zipi? Hazipo. So Simba na Yanga wamesubiri kulishwa na hizi timu ambazo ni challenges, wakikosa waende nje wakanunue. So itafika wakati huko nje hatutaweza tena kununua.
Tumeshawageuza huku, si wapo?
Yes, hapo huku wote. So kwangu mimi nadhani of course ni mpango mzuri, but ni short plan. Yani ni short time plan. Yani ni ya muda mfupi.
Mm. Mm.
Utambadilisha umri lakini si atazeeka. Maana yake wewe kila mwaka utakuwa unatuongezea Watanzania. Wewe ni nani?
Mm. Maanake sasa hao wanaenda kwa wazazi tuseme. Okay, sawa, labda wanaenda kwa wazazi kwa sababu watakuwa wanazaa tu, ni kuzaa.
Yeah.
Sawa, tumalize hili swala kwa kulifunga. Maoni yako ni yapi sasa? Labda unadhani kama serikali hususan kwenye kitengo cha uhamiaji wangeweka limit?
Na maoni kidogo magumu.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza mimi nadhani tunahitaji kuboresha kanuni yetu ya wachezaji wa kigeni.
Mm.
Yes, tunahitaji kuiboresha iwe more powerful. Yani iwe ni kanuni ambayo inaweza ikawa ikusikia mchezaji wa kigeni inaelezea ni mchezaji wa kigeni wa kariba ipi.
Maanake tu tuna levels.
Yes, kwamba ni mchezaji wa kigeni 1 2 3 4 5. Lakini ijaribu kuseti hiyo kwamba tukinunua mchezaji wa kigeni awe ni mtu kweli. Lakini pia tuchuje watu wa kuwapa uraia. Tuchuje. Yani usiwe ni mfumo mwepesi kiasi hiko. Nchi ni kubwa by the way.
Mm.
Bado tuna mashamba tunaweza of course yes, but tunajaribu kutazama hizo opportunities za vijana wengine. Lakini lazima hizi team zipewe mkazo mkubwa sana kwenye kuzalisha vijana. Bila hiyo kaka, kila mwaka tutakuwa tunaongeza wa Tanzania 100.
Yaani maana yake ulichokizungumza kwa msikilizaji au mtazamaji pia wa Dar Online TV kina tofauti na mchezaji yoyote ambaye anatoka nje ya nchi ya England akienda kucheza ligi ya pale, lazima kama anarudi kwake lazima anacheza timu ya taifa.
Yeah, of course, of course. Kwanza lazima timu yako iwe ndani ya nchi 70 bora.
Mm.
Yaani kwenye zile FIFA ranking iwe katika hizo.
Mm.
Kama ipo, manake uwe umecheza ligi zile 5, I think waga ni